Ndivyo yalivyo, naye akasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka tu kukuambia kwamba mahali hapa tunaona mbingu zikifunguka, lakini neno la Mungu linatufundisha ni wakati gani ambapo mbingu huwa zinatufungukia. Kuna watu wanadhani kwamba mbingu huwa zinafunguka wakati ambapo kuna amani, wakati ambapo kuna usalama, wakati ambapo kila kitu kiko shwari, wakati ambapo kila kitu kiko shwari, wala humuhitaji Mungu, kila kitu unaona kiko sawa.
Amen.
Lakini wakati ambapo mbingu huwa zinafunguka ni wakati ambapo kila kitu kimekwama, kila kitu kimegoma, kila kitu ni kama kwamba kimeshindikana. Tunamwona hapa Stefano baada ya kusimama katika Israeli na akaanza kulinena neno la Bwana kwa ujasiri, akimhubiri Kristo jinsi ambavyo alijaribu kuthibitisha kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu ama mtiwa mafuta wa Bwana aliyekuwa ametabiriwa kuja.
Amen. Amen.
Sasa Biblia inasema akawaeleza jinsi ambavyo wamekuwa wakiwaua manabii, akashindana nao na wakainuka watu kutoka katika sinagogi la Mahuru, lilikuwa linaitwa sinagogi la Mahuru, ana sinagogi la Wakilene na sinagogi la Waiskanderia, wakaja wakajadiliana naye, lakini Biblia inasema hawakuweza kushindana na ile hekima iliyokuwemo ndani ya Stefano.
Amen.
Hawakuweza kushindana na ile hekima ambayo ilikuwa ndani ya Stefano, ile neema iliyotembea naye. Kwa hivyo akaongea nao akawashinda, na alipokuwa amewashinda wakakasirika, na alipokasirika wakazusha uongo, wakaanza kusema kwamba huyu mtu tumesikia anamtukana Musa na Mungu. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kunena vibaya kinyume cha Musa ama kunena vibaya kinyume cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa wana wa Israeli ungeweza kupata matatizo makubwa sana, kwa sababu Musa walimchukulia kama nabii wa Mungu. Waliweza kumwona Mungu wakati wa Musa katika nyakati ngumu, katika nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwao. Waliweza kumwona Mungu akimtumia Musa toka pale ambapo aliweza kuwatoa katika nchi ya utumwa kule Misri, na hatimaye akawaleta mpaka kuwavusha mto, mpaka kuwakaribisha mahali ambapo wangevuka mto, na hatimaye Joshua aliwavusha mto.
Amen.
Lakini jambo la msingi ni kwamba aliwatoa katika nchi ambayo walikuwa wamegandamizwa na Farao katika nchi ya Misri, wakakaa zaidi ya miaka 400, walikaa huko kama miaka 430. Na ni mapema sana wakati Yusufu alikufa, Biblia inasema akainuka Farao yule asiyemjua Yusufu, na hivyo akaanza kuwatumikisha wana Israeli, wakateseka, wakapata wakati mgumu sana.
Amina.
Biblia inasema waliweza kupewa kazi ya kutengeneza matofali. Mwanzoni walikuwa wanapewa nyasi za kutengenezea matofali ama vifaa, material ya kutengenezea matofali, lakini alipoinuka yule Farao asiyemjua Yusufu, basi akaongeza mateso. Akawa maana mafarao wengi walipita pale miaka 400, na maana hata kama mtu angetawala miaka 50 60, basi walipita mafarao kadhaa. Kwa hiyo hata waliokuja baadaye walikuwa hawajui chochote cha Yusufu, hawajui chochote cha ndoto alizozitafsiri kwa mfalme. Kwa hiyo walikuwa hawajui lolote. Biblia inasema ya kwamba alipoinuka yule Farao akazidisha mateso. Kwa hiyo akawaambia, matofali mtafyatua, halafu hatutawapa hata nyasi za kutengenezea, kwa sababu walianza kulia kuomba eti waende wakamwabudu Mungu, na hivyo mateso yao yakawa makali. Biblia inasema wakamlilia Mungu na kilio chao kikaweza kumfikiria Mungu kule mbinguni, akakumbuka lile agano aliloliweka na baba yao Ibrahimu, na ndipo akaweza kumtuma Musa, na hivyo Musa alivyotumwa akaweza kufaulu kuwatoa katika vita ambao wao wenyewe walikuwa wameshajaribu kujinasua kwa muda, kwa miaka mingi, lakini mafarao wa Misri walikuwa wakiwagandamiza na kuwazuilia na kuhakikisha wanaendelea kuwatumikia kwa miaka mingi.
Amina.